About Bongo TV.
Mzee wa Kudere Ricardo Momo kupitia Mashamsham siku ya leo ameweka wazi na ametanabaisha ya kwamba ameachana na mke wake ambaye watu wengi walikuwa wakimfahamu. Karibu sana, hii ni About Bongo TV. Acha nikufahamishe ni nini ambacho Ricardo Momo amesema na kitu gani ambacho amefunguka leo kupitia Mashamsham. Ninayo sauti yake hapa, nitakuwekea na nikufahamishe usikie namna ambavyo Ricardo Momo alikuwa akikiri na kuthibitisha ya kwamba ameachana na mke wake. Kuna mengi ambayo amezungumzia kupitia hiyo interview. Moja kati ya kitu ambacho amekiongelea ni kusema kwamba wameshindwana baina yeye na mke wake, ndio maana rasmi wameachana. Nafahamu ya kwamba ni moja kati ya mahusiano ambayo yaliteka hisia za watu tangu 2015. Ricardo Momo amesema ndipo ambapo walipata nafasi ya kuingia katika mahusiano, lakini leo hii amethibitisha kwamba wameachana. Na kikubwa alichoongelea ni kusema kwamba kuanzia sasa hivi chochote ambacho atakuwa anakiona kupitia mtandao wa kijamii kuhusiana na mke wake huyo, basi yeye akimuhusu, kwa maana ya kwamba hapo tena katika mahusiano. Mke wake anaitwa Malkia Cute. Ukiingia Instagram ukiandika Malkia Cute utampata. Sasa hivi hapo katika mahusiano na kila kitu kimevunjika na hawako pamoja. Unafahamu kwamba Ricardo Momo moja kati interview yake ambayo aliwahi kufanya akiwa na mke wake alifunguka na kusema ya kwamba anatamani mke ambaye amechangamka. Mke wake anataka achangamke kwa sababu sasa hivi ni mfanyabiashara. Sasa amechangamka, kuchangamka kwenyewe ndio kama hivyo. Dida alikuwa anamtania kupitia hicho kipindi hapo cha Safi FM Mashamshamu kwamba ulimwambia achangamke na sasa amechangamka, mwisho wa siku inakuja kutokea kitu kama hiko. Sasa Ricardo Momo vingine ambavyo ameongea ni kusema ya kwamba kuna mengi ambayo yametokea. Uking'ang'ania sana kuendelea katika mahusiano unawezekana usiishi vizuri na mahusiano yakawa hayapo mazuri kama ambavyo watu wengi wanategemea. Amesema kwamba Ricardo Momo mwanamke ndiye ambaye ametaka kuachana. Yaani mwanamke ndiye ambaye ameshindwa na yeye alitumia nguvu nyingi sana kuhakikisha kwamba penzi linanyooka, wawe pamoja, wasiharibiane. Yaani yeye Ricardo Momo alikuwa anatamani kuona penzi lao bado likiwa pamoja na waishi vizuri, lakini kwa bahati mbaya mwafaka umefikia kwamba wameachana, na ndio maana yeye Ricardo Momo akaridhia na kusema kwamba kwa sababu mwanamke ndiye ambaye ametaka, basi sio mbaya tukavunja haya mahusiano ili tusilazimishane, maana mapenzi ya kulazimishana sio mazuri. Haya ni maneno ya Ricardo Momo kupitia Mashamsham, ndivyo ambavyo amefunguka. Ameongea mengi sana. Na kitu kingine ambacho amekiongea ni kusema kwamba mwanamke wake, yani kabla ya kuachana, Malkia alikuwa anampigia sana simu Diamond Platnumz na kumwambia kwamba Diamond, ongea na kaka yako, ongea na ndugu yako, umwambie kwamba hivi vitu haviko sawa na hivi na hivi. Yani mambo yalikuwa ni mengi. Ricardo Momo akawa anasema kwamba ameona bora mahusiano hayo yavunjike na kumpa talaka mke wake, kwa sababu itafikia siku atakuja hata kulazwa nje kwa sababu tu ya vitu kama hivyo. Ndio maana akaamua kumpa talaka. Ni rasmi sasa Ricardo Momo na Malkia wameachana. Hajasema amempa talaka ngapi, maana hilo swali ndilo ambalo alikuwa ameulizwa. Akasema kwamba sisi tumeachana, lakini hakuthibitisha kwamba amempa talaka ngapi. Sasa lolote linaweza likatokea. Unaweza ukasema kwamba ameachana kwa sababu hajampa talaka, baadaye akarudiana. Hata kama inawezekana kama amempa talaka moja, baadaye wakarudiana, kama ambavyo alikuwa amefanya Haji Sunday Manara kumpa mke wake talaka moja. Ndoa ya Manara ilivunjika. Ndoa ya Dr. Mwaka naye inasuasua. Ndoa ya Ricardo Momo na mke wake Malkia nayo imevunjika siku ya leo, amethibitisha Ricardo Momo. Mwaka huu umeanza kwa ndoa kuvunjika sana. Ni nini ambacho kinaendelea katika mwaka huu? Ni kitu gani ambacho kipo maana ndoa zinavunjika nyingi? Niandikie wewe kuna comment uniambie ushauri wako ni upi, lakini pia nitakuwekea sauti yake Ricardo Momo hapa usikie namna ambavyo alikuwa akifunguka kwa uchungu sana jinsi gani ambavyo ndoa yao imevunjika. Niambie kuna comment, una maoni gani? Unamshauri nini Ricardo Momo? Malkia pia unamshauri nini? Unawashauri gani kwa wanaume na wanawake kutokana na mwaka huu kwamba ndoa nyingi ambazo za celebrities zinavunjika? Mimi naitwa D3, sauti ya mjumbe burudani. Like, subscribe, share. Vile vile usiache kubonyeza kengele yako ili habari zetu na notification zetu zifike kwako kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Karibu sana.
Mmeachana?
Yes, na nimekuja hapa kuthibitisha ili
Basi subiri kidogo.
Taratibu. Dida ungefafanua
Wasikilizaji, tulia basi. Wewe miwani kama mwalimu wa nani
Ngoja Babu Idi.
Taratibu wa geography.
tari babuita, sisi ndo familia. Ndo familia tuache. Unafikiri mpaka Santos kaja hapa, sisi familia ujue. Na uchungu. Na uchungu.
Santos tabasamu lake silitaki.
Huyu bwana tulikuwa tunamwambia siku nyingi, bwana wewe tunasikia na mke wako mmeachana, huyu bwana hamna. Hamna, hamna. Leo tunataka uje utuambie kwenye za ndani kabisa, sisi kama wafukunyuku tumesikia mpaka umekuja na ndugu yako, ndugu yetu, yani udugu tumekutana hapa.
Familia. Leo kesi ya familia.
Familia.
Sahihi.
Leo kesi ya familia.
Yes.
Tunasikia bwana ushachana na mkeo. Maana ulikuwa unatukatalia, labda utuambie sasa hapa. Kweli Momo mmeachana na mkeo?
Simu kujibu hapa nakwambia yes.
Ndio.
Au nataka niseme labda Kiswahili?
Sasa mbona kwa mkali?
Kuna majibu. Oh, simu yangu kwa kuna majibu ya
Mmeachana?
Yes, na nimekuja hapa kuthibitisha ili
Basi subiri kidogo.
Taratibu. Dida ungefafanua
Wasikilizaji, tulia basi. Wewe miwani kama mwalimu wa nani
Ngoja Babu Idi.
Taratibu wa geography.
tari babu ita, sisi ndo familia. Ndo familia tuache. Unafikiri mpaka Santos kaja hapa, sisi familia ujue. Na uchungu. Na uchungu.
Santos tabasamu lake silitaki.
Huyu bwana tulikuwa tunamwambia siku nyingi, bwana wewe tunasikia na mke wako mmeachana, huyu bwana hamna, hamna, hamna. Leo tunataka uje utuambie kwenye za ndani kabisa, sisi kama wafukunyuku tumesikia mpaka umekuja na ndugu yako, ndugu yetu, yani udugu tumekutana hapa.
Familia. Leo kesi ya familia.
Familia.
Sahihi.
Leo kesi ya familia.
Yes.
Tunasikia bwana ushachana na mkeo. Maana ulikuwa unatukatalia, labda utuambie sasa hapa. Kweli Momo mmeachana na mkeo?
Simu kujibu hapa nakwambia yes. Au nataka niseme labda Kiswahili?
Ndio. Sasa mbona kwa mkali?
Kuna majibu. Oh, simu yangu kwa kuna majibu ya
Mmeachana?
Yes, na nimekuja hapa kuthibitisha ili
Basi subiri kidogo.
Taratibu. Dida ungefafanua
Wasikilizaji, tulia basi. Wewe miwani kama mwalimu wa nani
Ngoja Babu Idi.
Taratibu wa geography.
tari babu ita, sisi ndo familia. Ndo familia tuache. Unafikiri mpaka Santos kaja hapa, sisi familia ujue. Na uchungu. Na uchungu.
Santos tabasamu lake silitaki.
Huyu bwana tulikuwa tunamwambia siku nyingi, bwana wewe tunasikia na mke wako mmeachana, huyu bwana hamna, hamna, hamna. Leo tunataka uje utuambie kwenye za ndani kabisa, sisi kama wafukunyuku tumesikia mpaka umekuja na ndugu yako, ndugu yetu, yani udugu tumekutana hapa.
Familia. Leo kesi ya familia.
Familia.
Sahihi.
Leo kesi ya familia.
Yes.
Tunasikia bwana ushachana na mkeo. Maana ulikuwa unatukatalia, labda utuambie sasa hapa. Kweli Momo mmeachana na mkeo?
Simu kujibu hapa nakwambia yes. Au nataka niseme labda Kiswahili?
Ndio. Sasa mbona kwa mkali?
Kuna majibu. Oh, simu yangu kwa kuna majibu ya
Mmeachana?
Yes, na nimekuja hapa kuthibitisha ili
Basi subiri kidogo.
Taratibu. Dida ungefafanua
Wasikilizaji, tulia basi. Wewe miwani kama mwalimu wa nani
Ngoja Babu Idi.
Taratibu wa geography.
tari babu ita, sisi ndo familia. Ndo familia tuache. Unafikiri mpaka Santos kaja hapa, sisi familia ujue. Na uchungu. Na uchungu.
Santos tabasamu lake silitaki.
Huyu bwana tulikuwa tunamwambia siku nyingi, bwana wewe tunasikia na mke wako mmeachana, huyu bwana hamna, hamna, hamna. Leo tunataka uje utuambie kwenye za ndani kabisa, sisi kama wafukunyuku tumesikia mpaka umekuja na ndugu yako, ndugu yetu, yani udugu tumekutana hapa.
Familia. Leo kesi ya familia.
Familia.
Sahihi.
Leo kesi ya familia.
Yes.
Tunasikia bwana ushachana na mkeo. Maana ulikuwa unatukatalia, labda utuambie sasa hapa. Kweli Momo mmeachana na mkeo?
Simu kujibu hapa nakwambia yes. Au nataka niseme labda Kiswahili?
Ndio. Sasa mbona kwa mkali?
Kuna majibu. Oh, simu yangu kwa kuna majibu ya
About Bongo TV.